Exclusive.
Hii hapa ni D Exclusive kutoka Duma TV. Mimi naitwa Winston Dominic. Unaweza kunifollow kwenye peji yangu ya Instagram kama Winston Dominic 95, lakini pia nikukumbushe Mtanzania mwenzangu, tuendelee kujikinga na virusi vya corona. Jamani, corona ipo na ni dunia nzima. Tupo na nani? Tupo na Madebe. Madebe huyu ambaye mnamuona kila siku. Leo nipo naye na nimekuja kuwakilisha nyie. Hem, ngoja tuzungumze naye. Oa, mzee baba. Habari?
Safi kabisa.
Kwema?
Kwema, Mungu anasaidia.
Unajiepusha na virusi vya corona ndugu yangu?
Vibaya mno.
Kweli?
Unajua sisi kazi yetu kwanza inatakiwa tukinge familia. Unajua sisi ni wanafamilia. Kwa hiyo tunavyojikinga sisi basi asilimia kubwa inabaki katika familia. Ndio maana tunachukua tahadhari kubwa. Inawezekana ikatukosa sisi, ikaikumba familia, alafu wote tukawa karantini, ikawa ni tatizo. Kwa hiyo najikinga vibaya mno.
Sawa, tuanzie hapa hapa. Sasa hivi kuna janga la corona. Madebe, kazi zako zimeathirika vipi?
Kwanza kazi ya corona iliathiri kazi yangu, na ni hili janga la corona iliathiri kazi yangu moja inaitwa Wali Wangu. Wali Wangu ni series ambayo nilifanya mpaka sehemu ya 6. Kwa hiyo nilivyotaka kwenda kufanya sehemu ya 7 mpaka sehemu ya 13 ndio likaingia hili janga. Lilivyoingia hili janga, kilichofanyika ni kwamba kwa sababu mule kuna ngoma, serikali ikakataza mikusanyiko. Kwa hiyo ikawa nimeshatumia budget kubwa, watu wamesha, unajua ushalipa watu, ushalipa maeneo ya kufikia, watu tayari umeshaandaa chakula, alafu mwisho wa siku naambiwa hakuna mikusanyiko, lakini hadithi, sehemu kubwa ya hadithi ni ngoma. Kwa hiyo unafeli kuanzia hapo. Kwa hiyo iliniathiri kwa kiasi kikubwa sana. Nadhani kama angekuwa producer mwingine angekuwa kishakata tamaa, kwa sababu ni hasara ambayo ili irudi inabidi utafute plan B.
Mashabiki wa Madebe wamekuwa wakitaja kwamba Madebe anadili sana Kariakoo, anaonekana sana. Je, Madebe huwa ana mishemishe gani? Ana mishemishe ipi Kariakoo?
Yaani kuonekana kwa vipi yani kwamba
Yaani umekuwa ukionekana kwa hao wanaobani CD, yaani una mishemishe fulani hivi Kariakoo. Watu wamekuwa wakiuliza maswali tofauti tofauti kwamba Madebe nje ya sanaa kuna issue anayoishughulikia mle Kariakoo.
kwanza mimi hizi kazi ninazozitengeneza ni zangu na mimi nahusika katika distributing. Kwa hiyo mwisho wa siku ni wale ambao wanataka kuchukua kazi zangu ili wa distribute, inawezekana 90% waliobaki Kariakoo mimi ndo niliwatengeneza ili waje kuwa katika ile industry. Kwa hiyo wengi tu ambao walikuja walikuwa hawajui wanaanzia wapi, mimi nikawaelekeza fungueni duka, yani nimekuwa kama ngao ambayo watu wamepita. Kwa hiyo muda mwingine ninavyotengeneza filamu mara nyingi wanataka bwana tukutane maeneo haya ili tuongee kibiashara kuliko kuja huko kwako kuna vitu tunavipoteza. Kwa hiyo nakuwa na ndo mara nyingi waga nakutana nao watu katika eneo hilo, lakini sina mission nyingine Kariakoo zaidi ya kupeleka filamu ili mradi iuzwe. Kutokana kwamba mimi nikitoa product watu wengi sana wanagombania, kutokana kwamba mimi napenda sana kudili na watu wa keli ya kati na chini kabisa.
Nina swali. Ili swali litakuwa na A na B. Tuanze na A. Sanaa ya Madebe kwa nini iko tofauti na wasanii wengi sana wa Bongo Movie?
Kwa sababu mimi nafikiria sana kuliko kutengeneza. Kabla ya kutengeneza kwanza nafikiria maradufu. Inawezekana usielewe ninachokifanya ila ukaelewa baada ya kuangalia. Kwa hiyo tunatofautiana hapo. Kwanza mimi nafikiria sana kuliko kutengeneza. Wenzangu wanatengeneza sana kuliko kufikiria.
Madebe, wewe ni mkongwe kwenye tasnia ya uigizaji. Unadhani ni changamoto ipi unaiona kwamba kwa sasa kuna mabadiliko haya na haya ndio maana soko la Bongo Movie linayumba kiasi kikubwa sana tofauti na miaka ya nyuma?
Sasa hivi hakuna mabadiliko. Yaani sasa hivi unajua hata sisi tuliingia kama wakongwe tukapigana ili mradi tuiweke industry. Tulitaka kuweka sawa hususan katika maeneo ya bodi ya filamu, lakini tulijaribu kumtoa mtu tuliyemweka kaja kaiua kabisa industry yenyewe. Kwa kaiua kwa maana gani? Kwamba utakuta kiongozi unaenda kuzungumzia sekta, mwisho wa siku unajikuta kama unaenda mahakamani. Anachokifanya kiongozi ni kwamba anaita wadau. Sasa hebu angalia sasa tasnia yetu sisi ina tatizo moja. Inawezekana mimi nikawa producer, mimi nikawa ndio actor, mimi pia nikawa ndio story writer, mimi nikawa ndio tuseme nani mwingine tumtaje, mimi ndio director. Sasa inavyotokea katika taasisi yetu, kiongozi anaamua kuita wadau, alafu anaita kila mtu katika segment yake. Bwana naita ma-actor, anakuja yule yule. Naita, alafu kinachotokea pale ni kwamba Yeye anakuwa ni eneo la kazi, yani maana yake kaajiliwa. Kwa hiyo wewe unakuwa umepoteza muda kwa sababu unaenda pale unapoteza muda. Inawezekana mkafanya kikao kutoka asubuhi mpaka jioni, hakuna kitu chochote unachoingiza na hakwambii lini atatekeleza mlichokubaliana. Yani ni sawa sawa na kuna kitu kimoja wanaita, zamani kulikopo ukiingia katika sehemu official unakutana na kibox kimeandikwa toa maoni yako hapa. Alafu kile kibox hakielekezi lini uje kuchukua majibu ya maoni uliotoa. Kwa hiyo ukiona kabisa ndio mfumo ambao unatumika, ni mfumo wa kisiasa, sio kisheria. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba leo na hii industry inakufa na watu wameamua kuwekeza katika sehemu hakuna, kwa sababu kwanza taasisi tulionayo wengi ni waajiriwa, sio wana taaluma. Hiyo taaluma hawana. Kwa hiyo wamewekwa pale, wameajiriwa. Kwa hiyo wanatekeleza matakwa ya mwajiri wao. Kwa hiyo sisi tunakufa moja kwa moja, wao hawasemi lini watainua. Kwa hiyo inawezekana bungeni wakasema kwamba wasanii wamefanikiwa, lakini ni uongo. Wasanii wote wamekufa moja kwa moja, na hii tasnia imekufa rasmi baada ya kubadilisha watendaji, kwa sababu imeingia sana siasa sasa kuliko utekelezaji. Na ili tupate mwamko, kinatakiwa twende kwa msemaji mkuu, tuitane kikao, tuseme sasa haya.
Kabla mjenda kwa msemaji mkuu, unahisi kiongozi ama viongozi wenu wapi wanapokwama kwamba hapa ndipo chanzo cha sisi kukwama?
Yaani tunakwama kwa sababu viongozi wetu wanachukua maoni sana kuliko kupigania tulichoelekeza. Yaani wako bize kuchukua maoni tu, kuchukua maoni, yani hawaendi kukipigania. Ninapokupa oni kwamba mtoto anatambaa, basi nenda kapiganie huyu mtoto atambae ili twende. Sasa wewe bado unachukua maoni, unataka ujue akitembea atakuwaje. Sasa hatujaona athari za kutambaa, ndio mwisho wa siku unakusanya maoni yote, tunaanza kukutana sana athari moja moja. Kwa hiyo kinachotakiwa viongozi kwanza watambue kwamba hii industry na ina mchango katika taifa. Wanachokifanya, ndio maana leo polisi hana semina. Unaweza leo ukakamata piracy aliyeiba kazi yako afu wewe ukawekwa ndani kwa sababu ya kumsumbua tu mwizi. Yaani mwizi umemsumbua. Sasa sisi ambao tunasoma sana psychology, wanafalsafa wanasema kwamba inawezekana katika maisha mwizi ndio anaomba dua jema kuliko mtu yoyote duniani, kwa sababu muuza majeneza anaomba ufe ili yeye apate riziki, daktari anaomba umwe ili yeye apate riziki, lakini mwizi anaomba ufanikiwe ili yeye akuibie. Kwa hiyo inawezekana kwamba polisi wanatumia hii yengo ya kwamba umeibiwa, unaenda kushtaki, wanafakiziana kitengo, na bwana, hili jukumu la COSOTA, hili jukumu la BASATA, hili, yani ndio kitu kinachofanyika. Kwa hiyo ili kwanza tusonge, tuache siasa, twende kwenye utekelezaji.
Madebe, imeonekana kwenye movie zako ama kwenye kazi zako ukiwa unatumia misamiati ama maneno ya misamiati ambao kidogo lazima utuulize akili. Je, hayo maneno before ya kuyatumia kwenye kazi zako yanakuwa yamethibitishwa na Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA?
Hapana, hapana, kwa sababu mimi na create semi. Mungu amenipa kwa kipaji na uwezo kukaa kuunda semi. Na vile vile mimi ni balozi wa Kiswahili nchini kwangu na nchi nyingine. Na vile vile inawezekana mimi ndo msanii pekee ambaye nimezunguka katika nchi zote za Kiswahili katika kukitangaza Kiswahili katika wigo mpana kabisa. Kwa hiyo vitu vingine mimi niseme kwamba sekta tulizo nazo hazimwangalii msanii anapochipukia, wanamwangalia msanii anapokosea. Ndio maana leo mimi naweza kusema hata Ambaruti inawezekana alikuwa na kipaji cha kufanya nyimbo, lakini alijitahidi kwa namna yake, baraza likumtazama, lakini alivyokosea wakajua hadi nyumbani kwake, hadi anakokaa. Sasa hilo ni kosa, ni kitu ambacho hutakiwi ufikirie hivyo. Inatakiwa tuwe na nyenzo ambazo msanii anapoanza kupiga hatua tunamleta na kumuelekeza mipaka na yani bwana, hiki usifanye hivi, hiki, yani wanakuwa kama walezi. Sasa unakuwa mlezi mjinga ambaye unasubiri mtoto wako akosee eti tumfundishe kutokana na makosa. Yani hili ni kosa pia, kujifunza kutokana na makosa ni kosa pia.
Hapo hapo kwa Mbaruti. Ingekuwa wewe sasa una nyadhifa ama una uwezo wa kudirect vitu tofauti tofauti, Ambaruti ungemuona kwa jicho gani?
Yani kwa sasa hivi maanake tunamtazama katika engo ya kukosea, maanake na sisi wenyewe tunakosea. Ukirudisha nyuma, inawezekana kwamba alikuwa anafanya vitu vikubwa katika engo yake, lakini watu hawakumuona. Unajua sasa hivi kila mtu anataka aonekane. Sio kwamba watu wengi wana talent, hapana. Wenye talent wameacha. Unajua hata zamani tasnia ilikuwa hivi kwamba mtu mzuri na mtu ambaye maridadi ndiye anawekwa katika industry. Kipindi kwa sisi tunajaribu kupambania hii industry, sio mtu mwenye talent. Ndio maana wasanii wakaenda kujichubua, alafu wale wasanii wenyewe wakaamua kuingia majumbani, yani sanaa ikaachwa. Kwa hiyo maproducer wa kipindi kile waliweka sana watu wazuri, ndio maana tasnia ilivyosheki.
Kwamba sasa soko likawa halihitaji mtu mzuri, linahitaji ujumbe wa elimu ya nyumbani kwao. Ndio hapo tukaanza kufeli sehemu ya kwanza. Umeelewa sijui? Lakini silaumu wala sisemi kwamba wamekosea kumwataki, hapana. Yeye mwenyewe aliamua kukosea pengine ili ajulikane, siwezi kujua. Lakini sasa mimi nauliza, hivi vitengo tulivyo navyo, kwa nini havifanyi kazi ipasavyo? Tukaweka kitengo cha ushauri. Mimi nakwambia msanii yoyote unayemuona Tanzania ni jitihada zake mwenyewe, sio msaada wa serikali yoyote. Yaani ukweli ndio kwa hivyo. Yaani ukimuona msanii mpaka anatoka ni jitihada zake mwenyewe. Yaani hamna serikali iliyokuja kumshika, kumweka hapa, kumfundisha. Inawezekana mimi leo natengeneza sehemu nikawa nakosea, lakini sijawahi kuitwa na kitengo chochote tangu mwaka 2005 mpaka sasa hivi. Si hasara mwisho wa siku anakutia hasira tu. Tumepambana sana kuiweka tasnia yetu ikae sawa ili tuzime yale maneno ya watu. Ndio maana muona leo watu wanasema bwana Kanumba kaondoka na industry yake, lakini ni jitihada zake yeye mwenyewe. Tukienda BASATA tuwezi kukuta eti kuna kitambulisho kwamba Kanumba alijisajili BASATA, uongo.
Hapo hapo umesema kwamba msanii kutoka ni jitihada zake mwenyewe. Na hapo mwanzo kama sikukopi vibaya umesema kwamba umewahi kuzunguka karibu nchi zote zinazoongea lugha ya Kiswahili. Je, unafikiri hapo serikali haikuwa nyuma wewe kukusupport kuzunguka hivyo vitu ulivyokuwa unavifanya?
Ni jitihada zangu mimi mwenyewe, ni pesa zangu mimi mwenyewe, na nilienda mimi mwenyewe na nimelipa vibali. Mimi nimetengeneza album kwa mfano, mimi nimetengeneza filamu ya Nabii Mswahili sehemu ya mwisho, sehemu ya 11 mpaka 13. Nimefika Tanga, nina kibali cha BASATA ambacho kinaniambia kibali cha kufanya sanaa Tanga, nikalipa tena. Ina maana afisa utamaduni atambui BASATA. Sijui unanielewa sijui. Kwa hiyo mimi nimefika na kibali na nikalipishwa tena na nikawa nalipa vile vile, nikalipa chumba geni, nikalipa. Sasa mimi ni kitu ambacho kimeniuma, nikarudi BASATA kuja kusema kwamba watu wako busy. Maana yake nikajiuliza hawa wako busy na nini? Aliyakuwa mimi ndiye mtu wao, na hivi vitu ambavyo vimenikuta ni mimi ambaye nimelipia na nina kibali cha BASATA kama mwanachama hapa. Sasa kama sisaidiwi kuna maana gani sasa?
Je, baada ya kufika BASATA kuna hatua zozote walikuahidi kwamba zitachukuliwa na ulifuatilia tena kupata mrejesho ama ilikuwaje?
Hamna hatua zozote.
Nabii Mswahili amekuwa akitoa title za kazi zake ngumu sana, na majina yake imekuwa kwamba mtu ambaye afikirii sio rahisi kupata ile majina. Je, huwa inakugharimu muda gani kupata title ya kazi zako?
Mi kwanza ni kutengeneza filamu nzima kutokana kwamba ile hadithi yenyewe kwanza inabidi nifanye tafiti. Kwa hiyo inawezekana nani hadithi ikawa ghali sana kuliko kitu kingine. Kwanza nifanye utafiti na muandika polisi, kweli misingi ya polisi iko hivi. Ndio maana hata kama uliona niliandika Msungo, Msungo ilinichukua kama miezi mitatu hivi kuandika ile hadithi, kwa sababu kukutana na watu waliokuwa katika kitengo cha upelelezi ili mradi wapate kunishibisha kutokana na kile ninachokiandika. Kwa hiyo mwandishi mimi ni mtu ambaye nimekwambia nafikiria sana kuliko kuandika. Kwamba na vile vile sitaki niwafanye kama madaktari walivyogoma, wamesema kwamba hatuangalii filamu za Bongo kwa sababu mtu akichomwa kisu tumboni anakufa. Sasa kidaktari kachomwa utumbo gani mpaka mtu anachomwa kisu tumboni anakufa? Yani inaonekana kwamba tunakopi Ulaya, kwamba na sisi tunaendeleza. Ndio maana ukinitazama mimi niko nje kidogo na wenzangu wanavokopi. Lazima tuweke tofauti. Yaani sawa sawa leo mimi uniambie kwamba bwana Madebe huwezi kuigiza ukiwa bosi. Mimi naweza kuigiza nikiwa bosi tena zaidi ya matajiri unaowajua. Lakini naenda kufundisha nini? Yaani itakuwa lengo nini? Kabla ya kufanya dhamira ni nini? Nionekane kwenye video. Yaani nilikofikia sasa mimi natakiwa ni staff. Umeelewa sijui? Nipitishe wengine. Mimi nikionekana hizo sehemu yani niwe kama ndio sehemu ambayo watu wengine wapite. Isiwe tena mimi niwe nakomalia yani kufanya kitu. Ndio maana hata sinema zangu nazoziona naingiza watu wanaochipukia wengi kwa engo zangu ninazozijenga, na nashukuru Mungu anapita. Kwamba najua iende wapi, ifanye wapi. Ndio maana hata hizi filamu unazoziona zote ni zangu kwa maana halisi ya zangu. Ili uweze kuonesha katika media, uweze kuonesha lazima ukutane na mimi mwenyewe, yani zangu. Sio producer ule kivuli, sinema inaandikwa producer Madebe alafu mmiliki nini kampuni fulani, huo uongo. Ukiona producer mimi ni mimi mwenyewe.
Sawa, Madebe, kwa kumalizia, kwa sababu unajua una vitu vingi, lakini kwa sababu ya time naomba utuambie kwamba ni kwa nini njia ya kuwakilisha ujumbe kwenye jamii Madebe anayoitumia ni kwa nini amekuwa akitumia sana kuongea. Yaani iwezekana ukiwa unatembea tu lakini unatoa ujumbe, labda nini unachofikiria kwamba ukiwa kwenye motion ndio ujumbe utafika, ama ukiwa labda kama wengine wanavyofikisha ujumbe, labda wanatengeneza scene, wanatengeneza vitu gani kama hivyo ujumbe uweze kufika?
Nchi yetu sisi kwanza inaongoza kwa mujibu wa siasa. Na nikujibu kitaalamu. Sisi yani kila mtu ana career yake katika tasnia, haitakiwi vyote uvifanye. Mimi sijaona filamu ya Bongo Eti mtu akawa anatembea tembea tu afa akaeleweka. Vitu hivyo unajua kuna mtu anaitwa Charlie Chaplin na mtu mwingine anaitwa Mr. Bean. Hawa watu hawaongei. Lakini ukitazama komedi zao ni vitu viwili tofauti. Sasa sisi wabongo akiwa anaanza kutoka. Kwa kwanza mimi ndo nimechagua eneo hilo. Nielimishe kwa watu ambao wenye masikio. Umeelewa sijui? Sielimishi kwa watu viziwi. Watu viziwi kuna watu ambao watawaelimisha. Sasa hata hawa ambao unaosema unaofikiria kwamba wao hawaongei, hamna msanii wa bongo ambaye anatengeneza sinema afu aongei akawa anapita pita tu aeleweke. Mwisho wa siku ukimwona anapita pita, aidha anafanya promotion labda ya kijiko au kitu fulani. Mimi naiangalia tamaduni yangu, lazima niwaeleweshe wanaosikia ili waelewe kwamba mimi namaanisha nini. Na ndio maana hata ninachokiongea naongea kitu kigumu ambacho wewe kukielewa lazima urudie tena. Siongeongei tu eti mambo vipi safi, yani vile vile ambavyo navikuta mtaani. Hapana, mimi nazalisha Kiswahili, naunda semi. Kwa hiyo lazima niseme ili ujue na wewe ujifunze.
Sawa. Kwa kumalizia, kuna neno ulishawahi kulitamka kama msamiati, uliongea kwamba shimo limemeza nini?
Shimo lipo shimoni.
Shimo lipo shimoni. Ulimaanisha nini pale kwamba shimo lipo shimoni?
Yani kwamba ndo hiki nilichokisema mwanzo kwamba tulimtoa mtu katika taasisi kwamba anatufelisha, tukamweka mtu, yani tukawa tumetoa shimo alafu lile shimo limeingia tena shimoni. Umeelewa sijui? Yaani sawa sawa na yule mchimba kisima, tunashindwa kutofautisha. Unajua hata mapenzi yana waraka. Yaani mwanamke anampenda sana mwanaume ambaye anamridhisha kitandani, lakini ujue kabisa kwamba anamheshimu sana mwanaume anayempa pesa. Kwa hiyo sasa ukishindwa kutofautisha hivi vitu, uharaka unakushindwa kwa wao watu ambao waliokuandikia kwamba ujijue wewe uko sehemu gani. Kama hauna pesa basi tafuta engo ambayo yule mwanamke akae na wewe. Ndio jinsi ilivyo. Kwa hiyo nilikuwa nasema shimo liko shimoni kwa maana ya haya ninayoyaona. Ndio maana mimi leo huwezi kunikuta eti wanaalika sijui labda mikusanyiko tu, lakini kwa mwanzo mialiko mimi siwezi kuapia katika mwaliko ambao sijui yani unahusiana nini, au labda unaita industry tutaenda kuzungumza yale yale yote tumeshayaongea. Kwa hiyo cha msingi tu sasa hivi natakiwa mdomo ukome, kazi iongee. Na ndio maana mimi leo nafanya kazi.
Naomba misamiati miwili basi ya mwisho mipya ambayo unayo.
Mimi kwanza niseme tu na wadau kwamba naleta kazi hii, kuongea ongea sasa naacha, nafanya kazi. Na sasa hivi watu tuwe karibu na mitandao ya kijamii ambayo yangu mnaita sijui social media. Kuna kazi mpya ambayo nimefanya na Chanuo ambaye ni mke wangu, tumefanya na wasanii wengi ambao wao hawatarajia nimeleta wasanii kivingine. Kwa hiyo hii kazi itakuwepo katika mtindo ambao wao wanautaka. Umeelewa sijui? Kwa hiyo mimi niseme tu, ukimwona mwanamke anavunja ungo ili kubalee, basi jua itafika wakati atavunja nazi ili kuolewa. Asante sana.
D Exclusive.